Jambo wasikilizaji, ni mimi mtumishi Matoleo Birunga hapa kwenye kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze. Na leo tunaingia katika kipindi kinachoitwa Ujumbe wa dakika 20. Ujumbe wa dakika 20. Hasa inamaanisha tutaenda kuchangia neno fulani tutakayoongea katika huu muda 20, katika muda wa 20, katika minite 20, katika minite 20. Na hiki ni kipindi kinachoitwa Ujumbe wa dakika 20. Ujumbe wa dakika 20. Basi tutaenda kuanza na fundisho letu la leo. Tutaenda tu kujifunza tu machache. Tutaenda tu kujifunza machache. Na naamini haya maneno yatakufungua, yatakuweka mahali pengine katika kiroho, au yatakufungua macho. Labda utapata neno lenye usilolijua leo. Maana labda utapata neno mpya katika akili zako, katika majifunzo yako ya Biblia, katika kuelewa kwako kwa ngambo ya maneno ya Biblia. Asa Mungu azidi kutuwezesha. Ndio nakutakia masikio mazuri itakayosikia ujumbe hii na roho nzuri itakayopokea neno hili na kulitendea kazi, na mabadiliko kutokana na maneno tutakayoyasikia. Mungu apate kutusaidia. Mungu apate kutusaidia. Basi tunaenda kuanza somo letu la siku ya leo. Na leo tutaenda kuchangia neno inayosema kujisifu. Tutaenda kuchangia neno inayosema kujisifu. Unajua neno kujisifu ni neno mbaya sana. Kujisifu ni neno mbaya sana. Ni neno mbaya sana. Na hii neno huwa inatendwa na watu wengi. Watu wa kidunia wakijisifu kutokana na mafanikio yao, wakijisifu kutokana na uwezo wao na nguvu zao, utajiri, hekima na mambo kadhalika. Haya yote yanawafanya kujisifu. Na huwa Mungu anachukia mwanadamu anayejisifu. Mungu anachukia sana. Hilo ni jambo Mungu huwa analitupia mbali kabisa. Analitupia mbali. Na shetani, na hili neno shetani alilitenda hapo mwanzo, wakati alijiona yeye kuwa bora, alijiona yeye anastahili kukaa nafasi ya Mungu, alafu akajiinua, lakini Mungu akamwambia hapana, unavuka mpaka. Hapo unavuka mpaka. Hapo unavuka mpaka. Mungu apate kutusaidia. Mungu apate kutusaidia. Sasa na hili neno tutakalosikia leo, tusikie ni onyo gani itakayotoka katika hii somo siku ya leo. Mungu asifiwe. Neno kujisifu. Neno kujisifu inamaanisha nini? Katika maelezo mengine ni kujiinua au kujitukuza kutokana na uwezo fulani au mafanikio fulani. Au mafanikio fulani. Neno kujisifu ni kujiinua au kujitukuza kutokana na uwezo fulani au mafanikio fulani. Sasa ukiwa umefanikiwa kimaisha, haya yote yanaweza kukuweka mahali kwenye utaanza kujitukuza, utaanza kujiinua, utaanza kujisifu wewe mwenyewe. Utaanza kujisifu kabisa, utaanza kujisifu. Utaona wengine maana hawastahili, alafu wewe unakuwa bora juu ya wengine, unakuwa bora. Mungu apate kutusaidia. Mambo gani yanayomfanya mtu kuwa na hali hiyo ya kujisifu? Ni mambo gani? Kujionyesha kuwa bora zaidi, mwenye hekima, tajiri, anayevutia zaidi kwa matendo na kuendelea. Hivi ni vitu Vinawafanya watu kujisifu. Mwenye hekima, tajiri, anayevutia. Kuna watu wanavutia kabisa kutokana na mafanikio yao, maanake wanavutia mahali tofauti. Wanavutia na kwa matendo kama na hiyo. Mungu apata kutusamehe. Mungu atusamehe. Mungu atusamehe. Tokeo mojawapo la kiburi na kuridhika na hali yao binafsi ni kwamba watu hujisifu juu ya mambo walioyaweza kuliko kumpa Mungu heshima. Kuliko kumpa Mungu heshima. Asa matokeo yanayotokea kwa ngambo ya kiburi au kwa ngambo ya kuridhika kabisa, kwa sababu unaridhika, unakuwa na vitu vyote, wanakuambia ondoka kanisani, au unawajibu nitaenda kanisani kuomba kitu gani? Na nina vitu, kuomba kitu gani? Na nina vitu vyote niko navyo hapa hivi. Unaridhika na yale uko nayo. Unaridhika na yale uko nayo. Ni kwamba watu hujisifu juu ya mambo walioyaweza kuliko kumpa Mungu heshima. Unasikia, tunajisifu kutokana na mafanikio yetu, hekima yetu na kuendelea, lakini tunakosa kumsifu Mungu aliyetuwezesha, aliyetupa muda na saa, aliyetupa muda na saa hii tungali hai, tungali hai, aliyetupa neema ya sisi leo kusimama mbele zake, kusimama mbele zake. Mungu apata kutusamehe. Mungu apata kutusamehe. Sasa tutaenda kusoma mavesi tofauti kidogo tu, kidogo tu, ili tuone atatuingiza mahali gani, ni onyo gani tutalipata katika haya mavesi. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati, na mstari wake wa 8, sura yake ya 8 na mstari wake wa 11 mpaka 14. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 8 na mstari wake wa 11 mpaka 14 inasema hivi. Tunaenda kusoma. Jihadharini usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. 12. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe yatakapoongezeka na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, na hii ni mafanikio, kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke. Tafadhali, hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mungu apate kutusamehe. Unasikia haya maneno gisi anasema, jihadharini usije kumsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo, nazokuamuru leo. Mungu apate kutusamehe. Nasema wakati unapata mafanikio, unajikuta unakaa kwenye nchi ya amani. Katika nchi ile mna mafanikio tofauti. Unaweza kupata kazi, kununua gari, kupata mke mzuri, kuzaa watoto wazuri na kuendelea. Hasa wakati unajikuta unazunguka na hivi vitu vizuri vinavyohitajika katika maisha yako ya kimwili, Maisha yako ya kimwili. Inasema hivi: jihadharini usije kumsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Ninazokuamuru leo. Mungu apate kutusaidia. Atusaidie. Sasa uzoefu mbalimbali wa jangwa uliwafundisha Waisraeli kwamba mwanadamu kuna kitu fulani anachokihitaji sana zaidi kuliko chakula cha kila siku. Waisraeli walijifunza mengi katika jangwa. Walitambua kama kuna kitu fulani wanachokihitaji sana zaidi kuliko chakula wanachokula kila siku. Na hiyo walihitajika na nguvu za roho zinazopatikana kwa Mungu tu, kwa Mungu tu mwenyewe. Hapo hivyo Mungu, huko mbele Mungu alikuwa ameshawatendea vitu vikubwa, vitu vikubwa. Wasingeweza kujitetea. Wasingeweza kujitetea. Sasa na hiyo ilikuwa muhimu zaidi kuliko chakula chao cha kila siku. Ilikuwa ya muhimu sana zaidi. Waisraeli wangepaswa kukumbuka hayo katika nchi yao mpya iliyokuwa tajiri kwa mali ya asili na ya aina nyingi. Sasa Waisraeli wangekumbuka hiyo jambo kwamba kuna kitu tunachokihitaji sana zaidi kuliko chakula, kuliko vitu tunavyovipata vinavyofurahisha mwili tu. Lazima kama wangetambua hivyo, lazima wangemshukuru Mungu kwa vipawa vyake. Wangemshukuru Mungu kwa vipawa vyake. Wangemshukuru Mungu kwa uwezo, maana kwa vitu Mungu aliwapa kibali ya kukuwa navyo. Wangemshukuru Mungu. Wangemshukuru Mungu. Lazima wamshukuru Mungu kwa vipawa vyake, wala wasijitwalie vitu vyote hivyo kwa kusema kwamba ni haki yao. Unasikia? Wala wasingejitwalia, wasingechukua kila kitu wanachokitaka na kusema kama ni haki yao. Na kusema kama ni haki yao. Mungu asifiwe. Tunaona Wakanani Mungu alipanga awafukuze, awaondoe katika nchi yao. Alafu ile nchi wakapewa Waisraeli. Waisraeli waingie mule vile na wakae, wadumu katika ile nchi. Waenjoy na yale na ile mali iliyokutaniwa mule ndani. Waenjoy kabisa na utajiri uliokutaniwa mule ndani. Unajua kama walikuwa wanatoka Egypt, wakiwa wakimbizi wanatoka Egypt. Huko nyuma walitumika kazi mbaya sana. Kazi ngumu. Kazi ngumu. Walitumika kazi ngumu. Mungu apata kutuonekania. Lakini Mungu akawaamuru, ingia, ingia, ingia katika Kanaani, nchi inayotiririka maziwa na asali. Maziwa na asali. Mungu apata kusifiwa. Inazidi kuendelea. Na hii kujisifu inaletwa na mafanikio. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe yakiongezeka, makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke, moyo wako usiinuke, Ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Katika nyumba ya utumwa. Moyo wako usiinuke. Moyo wako usiinuke. Usiinuke. Na hii neno inasema nasi sisi watu tuliotoka Afrika, wakaaji wa Afrika. Asa Mungu akakufungulia njia ukapata uwezo kutoka Afrika na kuingia hapa Europe, katika Ulaya, kuingia USA, Australia, nafasi nyingine, nafasi tofauti kunaopatikana mafanikio. Ndio, ninaamini kuna wengi wetu waliahidi Mungu, Mungu ukiniwezesha jambo hili nitakutendea haya na haya, haya na haya. Naomba hacha hili neno lipate kukumbusha ni maneno gani ulimwahidi Mungu. Haya maneno yapate kukumbusha ni maneno gani ulimwahidi Mungu. Mimi sikukuweko, ila Mungu alijua ni maneno gani wewe na yeye mlipatana pamoja. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Wakati nafsi yako inajaa na sifa za mafanikio, unakuwa mwenye kusifiwa, unakuwa mwenye kupigiwa magoti, unakuwa wale watu wanaokaa kwenye viti vya mbele. Neno la Mungu inasema hivi, kutokana na baraka zinazokuzunguka, jihadharini usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake anazokuamuru leo. Jihadharini, kwa sababu nafsi yako ikichukuliwa na mambo ya pesa, mafanikio, itakuwa vigumu kupatikana nafasi ya neno la Mungu, kupatikana nafasi ya kutafakari neno la Mungu na kuendelea. Jambo gani au ni tendo gani tunastahili kujisifu nayo? Jambo gani au tendo gani tunastahili kujisifu nayo? Kama watu wanaweza kujisifu juu ya jambo lolote, wajisifu juu ya yale waliofanyiwa na Mungu, wala si juu ya yale walioyafanya wenyewe. Unasikia maneno? Acha tusome hii neno katika kitabu cha Yeremia 9 na mstari wake wa 13 mpaka 14. Yeremia 9 na mstari wake wa 13 mpaka 14 inasema hivi: Bwana hasema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi Bwana, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Mungu asifiwe. Sikiliza hili neno. Kama watu wanaweza kujisifu, kama watu, kama wewe unaweza kujisifu, ujisifu kwa sababu wewe unamjua Mungu na unamtambua na unayaona makuu yake anayotenda. Hilo ndilo jambo la kujisifu. Hilo ndilo jambo la kujisifu. Usijisifu kwa sababu ya nguvu au mambo mengine, hapana. Bali jisifu sifa zako. Ujisifu kwa sababu unamjua Mungu na Mungu anakujua. Unamtambua. Unaishi ndani yake. Mungu asifiwe. Amen.